Nataka nikwambie mtu ambaye unasikiliza habari hii jioni ya leo, jinsi ulivyo hivyo hivyo una kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hivyo hivyo, uwe umekutana na Yesu, uwe hujakutana na Yesu, mimi nataka kukwambia ya kwamba Mungu hajakuumba bure tu. Mungu hajakuumba kwa bahati mbaya tu. Mungu hajakuleta Mbeya kwa bahati mbaya. Mungu hajakuleta Tanzania kwa bahati mbaya. Mungu hajakuumba mweusi kwa bahati mbaya. Mungu hajakuumba mweupe kwa bahati mbaya. Mungu hajakuumba mrefu kwa bahati mbaya. Mungu hajakuumba mfupi kwa bahati mbaya. Mungu hajakuumba Mnyakyusa kwa bahati mbaya. Mungu hajakuumba Msafwa kwa bahati mbaya. Umeumbwa na makusudi ya Bwana. Haleluya! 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 Haupo ulivyo kwa bahati mbaya. Hata kama maisha ni magumu kiasi gani, bado kuna kitu cha Mungu ndani yako. Hata kama ni mtoto mdogo kiasi gani, bado una kitu cha Mungu ndani yako. Mungu alimwambia Yeremia, usiseme mimi ni mtoto. Yeremia akiwa na umri wa miaka 5, Mungu anamtokea. Akiwa na umri wa miaka 7, Mungu anamtokea. Akiwa na umri wa miaka 9, Yeremia anamshangaa Mungu, Bwana Mungu, kwa nini unanitokea mara kwa mara? Mimi ni mtoto Bwana, siwezi kusema. Mungu akamwambia usiseme mimi ni mtoto, kwa maana utakwenda kwa kila mtu ambaye nitakuonesha. Usiseme mimi ni mtoto. Kuna watu mnajidharau, mnasema mimi sina kitu cha Mungu ndani yangu, mimi sina kitu, mimi sina kitu. Usiseme mimi ni mtoto kwa sababu ya umri wako. Usiseme mimi ni mtoto. Mungu kuna kitu amewekeza ndani yako katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Najaribu kuwaza maisha huyu kijana. Ni kijana ambaye alikuwa anadharaulika. Yamkini alikuwa ametoka katika familia ya kimaskini. Yamkini alikuwa ametoka katika familia ya watu wenye dharau. Unajua kuna familia za watu wanadharau. Sasa kijana huyu ameumbwa na Mungu vizuri, kijana mzuri, kijana wa watu. Lakini bahati mbaya shetani akamvamia. Bahati mbaya mapepo yakamvaa. Hatujui alifanya nini, na sisi hatutaki kujua kwamba alifanya nini. Tunachojua ni kwamba shetani alikuwa amekaa ndani yake. Na bila shaka alikuwa ni mtu wa kudharauliwa. Alikuwa ni mtu wa kudharauliwa. Waswahili wanasemaga kichaa anachekesha akiwa anatoka katika familia ambayo sio yenu. Kichaa anafurahisha akiwa anatoka katika familia ambayo sio ya kwenu. Ikiwa kuna kichaa ambaye anatoka katika familia yenu, unajua ni uchungu mkubwa kiasi gani ambao unakuwa nao. Pale ambapo unakutana naye kwenye jalala, amekaa peke yake, anakula vitu vilivyooza, vitu ambavyo watu wamevitupa, yeye anaona ni chakula, amekaa pale. Pale ambapo anatembea njiani akiwa hajavaa nguo yoyote, ni kitu ambacho kinahuzunisha sana. Fikiria wewe kijana unayenisikiliza, fikiria wewe binti, wewe mama, wewe baba, ungekuwa ni mama au ni baba wa yule kijana, alafu leo unaenda sokoni unakutana naye, ni uchungu mkubwa kiasi gani ambao unakuwa nao moyoni.